Katika kutengeneza hizi tambi zetu za sukari ama iliki, kwanza utaanza kwa kuchemsha maji. Kwenye sufuria hapo nimeweka maji kama nusu hivi, hayajajaa sana kwa sababu tambi zikianza kuchemka zina tabia kutoa mapovu kama zinamwagika. Kwa hiyo sijajaza sana, nikachukua tambi zile ndefu, nikakata mara moja kwa kama pande mbili, nikaweka hapo kwenye sufuria. Zikishaanza kulainika zinaanguka zote kwenye sufuria kama mnavyoona hapo. Nitaacha tambi zangu zichemke mpaka pale zianze kulainika, sio zile zimelainika, zile zinaanza ni kama kwa kuiminya au unatumia kaforce kidogo. Ndio utaangalia mpaka hapo kama hivyo mnavyoona, nimetumia kaforce kidogo. Ikishafikia hapo utazitoa. Maji utamwaga, utajua njia yote utakavyotumia kuyamwaga maji, lakini mimi nimeweka kwenye chujio hivyo, alafu nikamwagia maji ya baridi kwa juu ili zi stop kujiivisha, yani ile process ya kuiva i stop. Kwa hiyo nimemwagia hapo maji ya baridi. Kama mnavyoona hapo tambi zimechambuka vizuri. Kinachofuata nitaziweka kwenye sufuria ama chombo chochote unachotaka kutumia kuzipikia. Alafu nitachukua tui langu la nazi nitamwagia. Kama hutaki kutumia nazi unataka kutumia maziwa pia ni sawa, ama unataka kutumia maji ni sawa pia. Ukishamwagia hivyo nazi yako, utasubiri sasa ianze kuchemka. Nitawekea mafuta kidogo. Unaona inasaidia pia kwenye kushikana zisishikane. Kwa hiyo nitawekea mafuta kidogo kama mlivyoona hapo, kama kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nitaendelea kuzigeuza tambi zangu huku zinachemka na ile nazi. Hapo nimeona kama nazi ilikuwa inapungukia, nikaeka maji, nikaongezea maji kwa sababu nilikuwa sina tu ile nyingine, kwa hiyo nikaongezea tu maji. Alafu nitaweka sukari. Sukari weka kidogo kidogo mpaka pale utakapopata ladha unayoipendelea wewe hapo. Umeona mimi sitaki iwe sukari nyingi sana, iwe yani iwe kuna utamu lakini isionekane kama sukari imezidi. Kwa hiyo nitachanganyia hivyo, umeona inayayuka tu haraka. Lakini kama kuna mtu mwingine anapenda kuchanganya kukorogea sukari pembeni pia anaweka, ni sawa tu vyovyote utakavyopendelea. Itachemka hivyo, utaweka iliki. Iliki nimeweka robo kijiko cha chai. Umeona sitaki iwe kali, iwe harufu ya iliki kwanza ni kali, kwa hiyo usiweke nyingi sana mpaka ikerekete. Weka kidogo tu kwa kuna kaharufu ka iliki. Itaendelea hivyo kama mnavyoona, naendelea kugeuza tambi zangu. Maji yako yakiwa yanakauka pia hamna shida, wewe ongezea tu, na kisha moto sio mkali unaotumia wewe ni medium. Alafu nitaweka vanilla pia, vanilla yenyewe ni kama mnavyoona hapo ninaweka kidogo. Alafu naendelea tu kugeuza tambi zako. Baada hapa nitaweka sasa, pale nimeshamaliza kila kitu, tambi zangu najua kwamba zimeshaiva pale, ndio utaongezea sasa zabibu kavu. Kama huna zabibu kavu pia ni sawa tu, mpaka hapa mlo wako yani uko vizuri tu. Kwa hiyo nitawekea kama unavyoona hapo, mimi nimewekea zabibu kavu, alafu nimeendelea kugeuza. Vile unavyogeuza nafanya kwamba hii zabibu pia ifike katika kila tambi, kama ni ile sauce nzuri ya nazi, vanilla ifikie kila tambi. Maana kila nikiweka kitu nageuza vizuri, unachanganya vizuri ili kila upande wa hizi tambi zote zina, kama mnavyoona hapo tambi hazijashikana, ziko vizuri. Nimemaliza. Simple kabisa. Kama umependa video hii usisahau kulike. Kama umefika mpaka hapa pia na huja subscribe pia usisahau kusubscribe. Pembeni ya hiyo subscribe button kuna kengele, kama unataka upate ujumbe mfupi kila nitakapo upload video, pia usisahau kubonyeza. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.